Tuko hapa Arusha na lengo la kuwepo sisi Arusha hapa kubwa ni kwamba ni kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani ambayo Tanzania ni pati ya nchi ambazo zimesaini mambo ya leba duniani. Kwa wafanyakazi ni muhimu sana kwa maana katika ujenzi wa taifa. Kwa hiyo ni siku nzuri sana kwetu sisi wafanyakazi, lakini vile ni siku nzuri kwa TRC. Sasa umezungumzia kuhusu kuanza kwa ujio wa SGR, kwa maana kuanza kazi, amini kuanza ruti za kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Nafikiri kwa wafanyakazi ina maana kubwa sana kwamba kwa namna ilivyo, maana yake mtu anaweza akakaa Morogoro na akafanya kazi Dodoma, au mtu anaweza akakaa Pwani kwa maana ya Soga au Ruvu akawa anafuga huku anafanya kazi Dar es Salaam, au mtu anaweza akakaa Morogoro akafanya kazi Dodoma. Kwa hiyo hiyo nafikiri ni kitu kizuri sana kwa wafanyakazi na ni jambo la kawaida duniani. Kwa mfano kama Uingereza unakuta mtu anakaa Leeds lakini anafanya kazi London kwa sababu ya usafiri wa haraka kutoka Leeds kwenda London ni masaa machache huko London. Kwa hiyo nafikiri ujio wa SGR ni kitu muhimu sana. Wanaweza kuwa na flexibility ya kusema kwamba na mimi nafanya kazi za serikali lakini nataka vivyo niwe mfugaji. Nafanya kazi za serikali lakini nataka kujiandaa labda na kustaafu. Kwa hiyo nataka nianze na ufugaji. Kwa hiyo akaamua badala ya kujenga pale mjini ambapo viwanja kwanza ni vya bei ghali, kwa badala ya kuchukua pesa hiyo ikaishia kwenye viwanja, unaweza ukatoka nje kidogo ya Kibaha miaka miwili yako mitatu, ukaplani vizuri, ukajenga nyumba yako pale, ukatengeneza shamba nini, na bado uko unakuja kufanya kazi. Kwa hiyo nafikiri ujio wa SGR una maana hiyo kwa wafanyakazi kwamba unawapa fursa zaidi ya kufikiria mapana katika kwa maana ya katika maisha yao ya kawaida ya kila siku, lakini hata katika maisha ya kustaafu.
Kauli mbiu yetu ni nzuri na imelenga kabisa kwa ajili ya kuboresha maisha ya mfanyakazi na mafao yake, ili angalau naye aendelee kuwa na morali wa kufanya kazi akitegemea kwamba baada ya kustaafu anaenda kupata mafao yaliyo bora na kuondoa hali ngumu ya maisha yaliyo mbele yake. Hata sisi kauli mbiu ya chama changu pia nawaambia wafanyakazi wangu, kwanza wajibu ndo haki. Usipozalisha huwezi kupata. Tunataka tuzalishe na tutumie nguvu zetu, kwani mimi kama kiongozi wa chama cha wafanyakazi nasimamia nguvu ya wafanyakazi kwa mwajiri ambaye naye anasimamia mtaji wa serikali. Hivyo nasimamia nguvu, wafanye nguvu na mwajiri naye alipe haki ya nguvu iliyotumika kwa wafanyakazi. Kama mwajiri hatafanya kazi, hatuwezi kudai haki pasipokuwa na wajibu. Kwa hiyo nawaasa wafanyakazi wote tuchape kazi ili tudai haki sawa sawa kabisa na kile tulichokitumikia. Tukilegelega hatuwezi kupata muujiza mwingine wa aina yote kupata chote. Na hasa tunapoenda kwenye SGR ambayo inahitaji uchapakazi, weledi wa hali ya juu na uaminifu na uadilifu. Tunatakiwa tuwe wachapakazi waaminifu na tuwe watu ambao tunajituma kwa nguvu zetu zote ili tupate mafao yaliyo bora, na kwa sababu SGR inaenda kukomboa uchumi wa Tanzania na wafanyakazi pia wa reli, tutakuwa salama, kwa sababu nafikiri tutakuwa na kipato cha kutosha, kwa sababu najua uchumi utakuwa umeimarika na kipato tunaongeza kwenye shirika letu la reli.
Mimi hapa kama fundi nimeweza kubuni vitendea kazi, kwa mfano kama spana za madaraja, fulana, spana ya cheni na push trolley ambayo ni kibelenge nimetengeneza kutokana na mpaka nimepata nani ufanyakazi bora kwa kupitia hivyo vitendea kazi nilivyotengeneza, basi wamenipitisha na mimi nashukuru kwa kunipitisha, ila nawaasa ndugu zangu nao tujitahidi tupate mfumo wa kutengeneza vifaa ambavyo havipo, tuvitengeneze wawe kama mimi.
Nawatakia siku njema, nasema mshikamano daima.